Tolee mtu kitu kama hujampenda. Unapotoa kitu ama unapomtolea mtu kitu, lazima kwanza umpende yule ambapo unapomtolea. Tendo la kutoa linamaanisha ya kwamba ni kuchukua kitu kile unacho unamkabidhi mtu, ndio kutoa. Unachukua kile kitu unacho kile unamkabidhi mtu, yaani unachukua umiliki wako, kile kitu ambacho ulikuwa na kitamani wewe au ulikuwa na kitegemea wewe, ama ingewaje ni kitu chako cha muhimu katika maisha yako. Unaona ya kwamba hichi kitu ambacho mimi ninacho lazima nimpatie fulani, kinaweza kunisaidia kwenye maisha. Ndilo wanakwenda kuita neno kutoa. Kuna watu wanapana nguo zao, akiona mtu ajiwezi anachukua nguo aza kiatu anampa. Hususani sisi watu wenye kuwa nchi za magharibi, Makanada, Mamarekani, watu wanafanya misaada kusaidia watu ambao wanabaki nyumbani kwa shida na mahitaji fulani. Tunawasaidia kwa sababu cha kwanza tunawapenda, ndio maana tunawasaidia. Atungekuwa kwamba tunawapenda, atungewasaidia. Kwa hiyo kutoa, hauwezi kumpa mtu kitu chochote bila hujampenda, haiwezekani. Unampa mtu kwanza kwa sababu unampenda, ndipo unampa kitu. Na kutoa ni kukabidhi mtu miliki yako ile ambayo uliokuwa nayo wewe, unakabidhi mtu. Ilikuwa ya kwako, lakini ukitoa inageuka kuwa ya kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa hiyo kutoa ni kukabidhi mtu miliki au kile kitu ambacho ulichokuwa nacho kigeuke kiwe cha mwenzako. Kuna watu wanatoa magari, mtu ananunua gari anampa mtu na anakwenda kubadili kila kitu, anabadili makaratasi, anabadili kila kitu, kile kitu kinakwenda kuwa cha fulani. Kuna watu wanatoa hata uwanja, mtu ananunua parcelle anamkabidhi mtu, yaani kwanza amempenda, baada ya kumpenda anatoa kile kilichokuwa cha kwake anamkabidhi, yaani anageuza ile milki ile akampa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujaribu kuangalia kwanza nani alifanya hicho. Yohana 3:16. Someni hapo. Wanafunzi, someni hapo. Ni wapi Biblia yangu Mungu anasoma? Kuna mwingine anasoma vizuri. Eti kuna mwingine impe Biblia yako. Yohana 3:16. Yohana 3:16 hapo hapo tu. Yohana 3, Yohana Mtakatifu 3:16.
Yohana 3:16 neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Mbali. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyekuwa wa kwanza kutoa ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu, sio Yesu. Aliyekuwa wa kwanza kutoa ni Mungu. Aliupenda ulimwengu. Baada ya kupenda ulimwengu, akaona ulimwengu umeingia kwenye shida. Akaona ulimwengu umeingia kwenye matatizo. Ulimwengu umeingia kwenye matatizo kwa nini? Mungu aliumba mwanadamu, Adamu akaweka katika shamba la Edeni. Akapewa sharti zote. Usifanye hiki, usifanye hiki. Lakini baada ya Adamu kukosea, akapoteza agizo lake na Mungu. Akapoteza mawasiliano na Mungu. Akapoteza uhusiano wake na Mungu. Akapoteza utukufu na Mungu. Mungu akaona mtu ambaye nilimuumba mimi amekwenda kukosea, ameingia kwenye shida, ameingia kwenye matatizo, akafanya nifanyaje? Biblia inafanya kwamba akarudisha upendo wake. Mungu akarudisha upendo wake. Akatoa nani? Akamtoa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza Mungu alikwenda kuonyesha ya kwamba yeye amewapenda ulimwengu. Baada ya kupenda ulimwengu, akaenda kumtoa Yesu mwenyewe kuwa Sadaka ama zabihu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kutoa ni kukabidhi mtu kile ambacho unachokipenda. Na uwezo ukatoe bila hujapenda mtu. Na hiyo ni tatizo mojawapo, kwa sababu watu hawampende Mungu, ndivyo maana watu hawatoe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu tukimpenda Mungu hatuwezi kuwa na tatizo lolote. Tutajua nini tunachokifanya na faida yetu ni nini. Haleluya.
Amen.
Tutavikuta hapo mbele. Kutoa ni kukabidhi mtu milki ile ambayo unayo. Mungu alikabidhi milki yake ambayo alikuwa nayo. Milki yake alikuwa Yesu Kristo mwana wake wa pekee. Lakini aliona kwa sababu ameupenda wa ulimwengu akamtoa. Biblia inasema ya kwamba na kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Mtu wa kwanza kutoa ni Mungu mwenyewe, na alitoa kwa sababu amependa ulimwengu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kutoa ni kukabidhi mtu milki na kuelekea kwa mtu mmoja na kupunguza katika yale uliyokuwa nayo. Amen.
Amen. Amen.
Kutoa ni kupunguza kwa yale uliyokuwa nayo. Kama una magari mawili unatoa, si unapunguza? Kama ulikuwa na nguo tano unatoa mbili, si unapunguza?
Amen.
Ni kupunguza yale uliyokuwa nayo. Mungu alipunguza. Biblia inasema kwamba mbinguni kwa wangapi? Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini walipunguza. Maana kwa kupenda ulimwenguni akapunguza kwa yale aliyokuwa nayo, akamtoa Yesu kuwa pekee ili tupate ukombozi. Kwa hiyo kutoa ni kupunguza kwa yale uliyokuwa nayo. Na ukitoa lazima ujue nani unayemtolea, na uwezo ukatoa na kama hujampenda mtu. Tumetoa kwa sababu tumependa mtu fulani. Tumefanya misaada kwa sababu tumependa wenzetu waliobaki makambini. Tumewatolea kwa sababu tumependa waliobaki Kongo kwa ajili ya shida na matatizo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kutoa ni kukabidhi mtu milki. Kutoa ni kutoa kila ambacho ulichokuwa nacho kwa kumtolea mtu. Jina la Bwana limejengwa.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa pili, wa kwanza 29 na mstari wa 3. Tuone kilichotokea. Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 na mstari wa 3. Saidia jamani, tusaidiane. Kuna Biblia hapa, nipe mwingine.
29 ngapi?
29 mama na mstari wa 3. Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 mstari wa 3.
Biblia inasema.
Neno la Mungu linasema, nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya thawabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyowekea tayari nyumba takatifu. Amina.
Amen. Nani huyo aliyewekea nyumba ya Bwana akiba?
Ni Sulemani.
Sulemani amewekea nyumba ya Bwana akiba. Amewekea nyumba ya Bwana akiba kwa kutoa kile alichokuwa nacho. Sulemani alikuwa tajiri. Katika matajiri wa ulimwengu alikuwa tajiri. Lakini katika maisha yake alikuwa akiwekea Mungu akiba ya kazi zake ambayo alikuwa anazifanya. Alikuwa akifahamu ya kwamba ingewaje mimi ni tajiri, ingewaje mimi nina mambo mengi, nina vitu vingi, nina ng'ombe wengi, wapunda wengi, wanawake wengi, lakini katika mazao yangu mimi lazima niwekee Mungu akiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unawekea Mungu akiba katika mazao yako? Hujawekea Mungu akiba. Lakini wenzetu wa zamani wanawekea Mungu akiba katika maisha yao. Lakini wewe unapopata vihela, unapopata vipesa vyako, lakini uwekee Mungu akiba. Mashukuru yamekuwa mengi.
Matatizo yamekuwa mengi, maprogramu yamekuwa mengi, lakini Sulemani wakati alivyopata vitu kama hivyo, aliwekea Mungu akiba katika mapato yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Kwa hiyo lazima tuwekee Mungu akiba katika maisha yetu,
Amina kubwa.
katika mapato yetu lazima tuwekee Mungu akiba.
Amen.
Tusipowekea Mungu akiba ni shida, ni matatizo. Unaweza ukasema kwamba mimi sina kitu. Kile ambacho unachokipewa, kile ambacho unachokipata kile, lazima ufanye akiba, uwekee Mungu akiba. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Weka akiba katika maisha yako, uwekee Mungu akiba, kwa sababu sisi ni wapitaji katika ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Tusipokuwa na akiba mbinguni hatuna kitu. Kwa hiyo kila chochote tunachokipata hapa, kila chochote tunachokipata kinaenda, hakina thamani. Lakini ile akiba ambacho tunachowekea Mungu ndio tutaipokea baada ya siku chache, baada ya siku ya muda kitambo. Sulemani huyo aliwekea Mungu akiba. Baada ya kufanya mambo yote akaona kwamba hayafai. Alikuwa msomi, alikuwa na mali nyingi, alikuwa na mangamia, yaani mtajiri wa watajiri katika ulimwengu. Lakini alikusanya mawazo yake, akaona ya kwamba mimi lazima niwekee Mungu akiba katika maisha yangu. Nasi tujaribu kuwekea Mungu akiba katika maisha yetu. Ingawaje ni machache tunayoyapata, na lazima tuwekee Mungu akiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali ni kwamba hiyo akiba nitaiweka wapi? Na wapi nitaiwekea hiyo akiba? Amen.
Amen.
Utajua hapa. Nitakueleza taratibu za kuweka hiyo akiba. Amen.
Amen.
Tunaingia kwenye matoleo. Tunatenda kutoa, tumesema kutoa, tumeambia watu habari za kutoa ni kukabidhi mtu miliki zako. Aliyetangulia kutoa alikuwa Mungu kwa sababu ya kupenda wanadamu. Mtu aweza akatoe bila kumpenda yule ambaye atamtolea.
Amen.
Lazima ujaribu kumpenda yule utamtolea, ndio utatoa kwa kweli. Na Mungu alitoa kwa sababu alipenda ulimwengu baada ya Adamu na Eva kuanguka katika shamba la Edeni. Amen.
Amen.
Sulemani akasema ya kwamba katika mapato yangu yote ninayoyafanya lazima niwekee Mungu nini? Akiba.
Akiba ya fedha na dhahabu.
Maana hiyo akiba nitakayowekea Mungu siku moja ninaamini nitakwenda kupokea mamilioni katika hiyo akiba. Amen.
Amen.
Watu wajue siri. Tunaingia kwenye matoleo. Tumesema kuhusu kutoa, sasa matoleo sasa yenyewe. Matoleo ni aina yeyote ya vitu unavyo katika maisha yako. Amen. Matoleo ni aina yoyote ya vitu unavyovipokea, unavyovipata katika maisha yako. Hayo ndio yanakwenda kuitwa matoleo. Aina yoyote ya vitu ambao unavyovipata katika maisha yako hapa duniani. Na nitajaribu kuyataja. Kwa mfano wanyama, kwa mfano ufundi, kwa mfano muda, kwa mfano fedha, vifaa, nafaka na nguvu na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Haya yote ni matoleo. Wanyama unaweza ukatolea Mungu. Nafaka zako. Nafaka ni nini? Ni yale ambayo nakwenda kuyafanya katika mashamba. Huko hatuna mashamba, lakini kuna wengine wanafanikisha kupata mashamba. Nilifika kwa ndugu Thierry pale akaenda kunionyesha shamba lake, ana shamba tu nzuri. Kwa hiyo nafaka ni kile ambacho unachopata katika mazao ambayo unaoyapanda, kama vile mpunga, mahindi. Hayo ni nafaka ambayo unaweza kumtolea Mungu. Na unaweza kumtolea Mungu hata nguvu unazo. Nguvu tu unazo. Wakisema kazi ya kanisa, wewe unasimama unaenda kufanya. Nakumbuka siku moja kambini, tumefanya kazi nyingi kambini. Tumefyatua tofari, tumejenga makanisa, tumelima mashamba. Nguvu, umtolee Mungu chochote unacho. Hata nguvu tu, ukimtolea Mungu nguvu ni matoleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Wanasema ya kwamba hata muda
Muda wako ni sadaka.
umtolee Mungu hata muda.
Huyu muda ambao tunayo huyu una thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Kumtolea Mungu tu muda, kuacha kila kitu unacho, unaacha programu zako, unaacha mipangilio nyingine, unaona kwamba mimi leo mchungaji amesema kwamba tutakuwa na mafundisho, lazima niwepo nikasikie 1 2 3. Unamtolea Mungu muda. Amen.
Amen.
Una thamani. Huyu muda una thamani ambao unamtolea Mungu, kwa sababu wengi hawapati hata muda wa kumtolea Mungu. Wanakaa kwenye shughuli tofauti huku, shughuli mbalimbali, mashughuli yanakuwa mengi, lakini Biblia inasema umtolee Mungu hata muda wako. Jina la Bwana limejaa.
Amen.
Umtolee Mungu vifaa. Amen.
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 Nashukuru wakati ninapoona mambo haya, nashukuru sana. Biblia inasema tutolee hata vifaa. Si ndio vifaa vya kumwimbia Mungu. Amen.
Amen.
Umtolee Mungu hata vifaa katika maisha yako. Nunua speaker, nunua amplifier, kibodi nunua, ngoma nunua, umtolee Mungu hata vifaa katika maisha yako. Amen.
Amen.
Umtolee Mungu hata vifaa, hata fedha unazo, mtolea Mungu fedha. Nakuta watu wengi hawamtolee Mungu fedha. Ni za nani? Sio za kwako. Fedha ni za Mungu. Na kama unazipata unapewa kwa sababu Mungu anakupa nguvu ya kuzitafuta. Kwa hiyo lazima utolee hata fedha. Maandiko yanasema kwamba tumtolee Mungu hata chochote kile tunachokipokea katika nguvu zetu au katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Matoleo ni chochote kile unachopata katika maisha yako, lazima utolee. Tukavitaja wanyama unamtolea Mungu, hata ufundi, mafundi wa vyombo wanapojitoa kutengeneza vyombo vya kanisa wanajitolea. Hayo nayo ni matoleo, umtolee Mungu hata ufundi unayo. Nashukuru sana jameni, sitakosa kuhesabu kambi, nitakuwa nakumbukia kambi. Kambi kuna watu wa Mungu wamefanya kazi nyingi sana. Kuna watu wanajenga makanisa ya mita 20, 25, tofali zenye kuunguza, lakini unakuta watu hao hawalipwi. Hawalipwi. Wanasema kwamba sisi leo ama muda huu, wakati huu, mwezi huu tutajenga kanisa. Nueni tofali tunajenga kanisa. Kwa hiyo wanatoa ufundi kwa ajili ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unakuta watu wengine hawafanyi hivyo. Wakisikia kazi ya Mungu wanaanza kukwepa kwepa. Utafanya nini jamani? Mtolee Mungu hata ufundi unao, utahesabika mbinguni. Amen.
Amen kubwa. Amen.
Sulemani alikuwa mjenzi sana. Na katika huduma zake alitolea Mungu hata kazi ya ujenzi. Alikuwa mjenzi Sulemani, akamtolea Mungu. Daudi naye alifanya mambo hayo. Alitoa hata kwenye ufundi akamtolea Mungu kazi ya ufundi. Wakajenga hekalu mzuri sana Yerusalemu. Tena mzuri mno. Kwa hiyo walitoa hata ufundi wao wakatoa kwa ajili ya Mungu. Jina la Bwana limetiwa.
Amen.
Kwa hiyo tutoe ufundi. Tumkabidhi Mungu kile chochote tunacho mwanadamu. Tumkabidhi Mungu matoleo ya kila aina katika maisha yetu. Tusihesabu. Usihesabu kwamba mimi jana nimefanya hiki, kesho kutwa nimefanya hivi. Hata kufyagia kanisa hili ni kazi. Amen. Muda ambao unakuja kupoteza hapa, wewe unadhani kwamba nimepoteza, lakini Mungu mwenyewe anajua kazi na huduma unazozifanya. Haleluya. Anahesabu huyu muda ambao unaofanya hapa. Wewe unadhania kwamba unapoteza. Mahali watakatifu wanapoingia na wewe unafanya mchakato, Mungu anahesabu. Muda unaofanya Mungu anahesabu. Siku moja atakulipa. Haleluya.
Amen.
Cha ajabu tu mwanadamu akumbuke muda anapolipwa na Mungu. Akipata tu anafurahia, nimepata hizo kwa sababu nimefanya kazi. Hapana. Ni muda wa kwako wa kulipwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni muda Mungu anakulipa sasa kwa kazi uliyoifanya. Lakini wewe utafurahia kwa sababu nimepata kazi. Amenipa kwa sababu nimefanya. Wangapi wanafanya kazi na walipwa? Lakini wewe furahia muda ambao uliufanyia Mungu. Mungu anakumbuka kile ulichokifanya, anakulipa. Jina la Bwana limehimidiwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, tutolee Mungu chochote kile tunacho. Ni lazima. Toa hata muda wako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Toa kabisa. Mwambie mchungaji kwanza, mimi nitajaribu kufanya mtihani. Nitajaribu kutembea tembea hapa.
Kwenye miguu. Ngewaje na gari bwana, ngoja na mimi nifanye hivi. Natoa muda wangu kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si bure. Ninaamini siku moja nitalipwa. Nina uhakika siku moja nitalipwa. Na kama wewe una hakika kwamba siku moja utalipwa, kazi yako. Watakatifu siku moja watalipwa kila ambacho wanachokifanya. Haleluya.
Amen.
Tutalipwa kabisa. Tutalipwa. Kwa muda wetu tutalipwa. Na tuna hakika ya kwamba tutalipwa. Wakati tutakapofika mbinguni tutalipwa. Haleluya.
Amen.
Mambo ya Walawi 1 mstari wa 2. Soma. Tuna habari hizo. Mambo ya Walawi 1 mstari wa 2. Tuko kwenye matoleo, tutolee Mungu chochote kile tunacho. Wala muda wako mtolee Mungu, una faida.
Mambo ya Walawi 1, Walawi 1:2.
2 mama na kama hapo.
Nena na wana wa Israeli uwaambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo, mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo.
Nena na wana wa Israeli. Bwana.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Musa anaambia taifa la Israeli, nena na wana wa Israeli, ambia taifa la Israeli kama leo ninavyowaambia taifa la Wakongomani, hususan kabila yetu Wabembe, waambie mtu wa kwenu atakayemtolea Bwana katika kazi zake anazozifanya, wanyama wa kila aina, nafaka ya kila aina, huyu atakuwa na kibali mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Usisahau hilo. Mungu amenena na Musa, ambia wana wa Israeli. Na leo mafundisho haya yamekuja kwa ajili yetu sisi. Mkabidhi Mungu chochote kile unacho katika maisha yako. Na hii ilikuwa tatizo mojawapo kati ya Kaini na Abeli kwa ajili ya matoleo. Watu hao walikuwa wawili, Abeli na Kaini. Walikuwa na kazi tofauti. Abeli alikuwa na kazi yake, alikuwa akichunga kondoo. Alikuwa mchungaji wa kondoo. Yaani kazi yake alikuwa wanyama, ndio ilikuwa kazi yake. Kaini alikuwa mlimaji, mkulima. Alikuwa mkulima kama vile wengine wanavyolima. Lakini sasa wakati Mungu alivyopenda wamtolee sadaka, Abeli alienda akachukua mnyama mzuri katika wanyama wake, mnyama mzuri aliyenona ambaye ametamanika, akamchukua akampelekea Mungu, akampelekea Mungu, Bwana, nimekutolea sadaka.
Oh, Yesu Kristo wa Nazareti.
Wakati Abeli alivyofika na sadaka hiyo mbele za Bwana, Bwana akakubali sadaka ya Abeli, akampa baraka. Biblia inasema akatakabari, akampa baraka, akazidisha baraka. Lakini Kaini, unajua nini alichokifanya? Alienda akachukua, yani tunafaka tu ovyo ovyo. Nayo hata wamama wengi wanafanya mambo haya huko nyumbani.
Boma vichele njo banamtolea Mungu. Sio nyumbani hata hapa vichele.
Unaona?
Senti 10 haitanunua hata mbombo.
Hata hapa hivi tunachukua, watu wanachukua vichele senti 1, senti 3.
Mungu atusaidie kabisa.
Tatizo hiyo. Unafanya kama vile Kaini alivyofanya.
Namba ya mwisho njo napewa Mungu.
Baada ya Kaini kuona kwamba mwenzake amebarikiwa, akawa na chuki.
Oh, Yesu tusamehe na kutusaidia.
Akachukia Abeli. Unaona bwana matatizo yaliyopo. Akamchukia Abeli kwa sababu sadaka Abeli ambaye alitoa, Abeli akapewa baraka na Mungu, akabarikiwa, maana alifanya jambo nzuri na Mungu akakubali sadaka yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kaini kachukua tu nafaka tubaya tubaya, kama alichukua tu nini, akampelekea Mungu. Mungu akatizama, akaona, wewe umepata nguvu kwa ajili ya nini? Kama umelima mashamba ni mimi amekupa hizo nguvu, kwa nini unitolee hivyo? Na ndivyo ndivyo katika makanisa. Unakuta watu wana vihela vingi sana manyumbani, wana vidolari vingi, lakini anavinyengeza hapo tu, anakuja anaweka senti 2. Unafanya kama vile Kaini. Tatizo hiyo. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Tatizo hiyo. Hiyo ni tatizo kubwa. Tena kubwa.
Njoo kanisani kama una sadaka, kaa kimya. Kama una kabisa, kaa kimya. Mungu anajua. Mungu anajali. Lakini unaacha dolari 20 chini, unaleta senti 2, senti 5 unamtolea Mungu, unakuwa kaidi. Sadaka hiyo haina kazi machoni pa Mungu, unakuwa kama vile Abili. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia taifa la Israeli, Musa akamwambia taifa la Israeli, waambia watu hao wantolee Mungu. Amen.
Amen.
Waambie watu hao wantolee Mungu. Kama ni wanyama watoe, kama ni nafaka watoe, kama ni nguvu nitoe, kama ni muda wamtolee Mungu. Chochote kile watakachokipata katika maisha yao wamtolee Mungu, maana wasipofanya hivyo ni shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na somo mojawapo kubwa katika maisha ya kwenda mbinguni, tuhubiri nini katika Biblia? Tuhubiri watu wache dhambi, tuhubiri habari za kwenda mbinguni, na tusipojua kumtolea Mungu tunafeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafeli. Ni mtihani mojawapo kubwa katika safari tunayo, kujua kumtolea Mungu. Muda, wakati, mazao tunayo, haya yote yana faida mbele za Mungu. Kwa hiyo napenda nikwambia kwamba usiwe kama Kaini ambaye alichagua matoleo akaenda kumtolea Mungu matoleo yasiyowezekana, yakaleta shida. Pindi tu kafikiria kuua ndugu zake. Na watu wengi katika matoleo wanauana kwa hiyo. Lakini ningekusii, toa kila ambacho ulichokuwa nacho, toa kila ambacho unachokipata, toa kila ambacho unachokipokea, toa kila ambacho unachopewa, toa kabisa. Mungu atakusaidia na atakubariki kwa muda ujao. Haleluya.
Amen.
Haya, tumesema habari ya matoleo ni aina yoyote ambayo unakwenda kuyapokea katika maisha yako, wawe wanyama, iwe nguvu, iwe nafaka, vifaa, fedha, mkabidhi Mungu chochote unacho katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukasoma Walawi 1 mstari wa 2, tunaona jinsi Musa alikwenda kuambia taifa la Israeli eti watu hao wantolee Mungu chochote kile wanachokipata, wantolee Mungu. Na leo si taifa la Israeli, ha? Ni taifa letu sisi mataifa, hususan ni taifa letu sisi wa Kongo, tumtolee Mungu. Kwa hali hii tulio nayo lazima tumtolee Mungu. Tuko kwenye hali nzuri tu, hatufe njaa sisi, tunashiba, tunakula, watu wanasaza huku kwetu Ulaya watu wanaanza kukimbia hata chakula.
Amen.
Wakipangiwa vyakula hapo, unaona watu wanaenda wanachagua chagua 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 chagua. Inawezekana yani kwa sahani karibuni 20 anachukua masahani mawili anakula anashiba. Kwa nini tusimtolee Mungu? Kwa nini tusimtolee Mungu? Na unakuta vyakula vyote hivi vinabaki vinaenda kutupwa. Oh, ole kwa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumtolee Mungu chochote kile tunachokipata katika maisha yetu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Hayo ni matoleo. Tunakwenda kusema habari za kanisa. Kanisa ni watu walioitwa kwa kumwamini Bwana Yesu Kristo, nao ni watumikie Mungu kulingana na neno la Mungu. Amen.
Amen.
Kanisa ni watu wanayoitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na sisi tumtumikie Mungu kulingana na neno la Mungu, hili ambalo tunakwenda kulisema ndio neno la Mungu hili, kuhimiza watu katika safari tunayo.
Amen.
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 Watu wasiseme siku moja kwamba wachungaji wakatuambia habari za kutoa, kazi yako. Wachungaji hawakusimamia kanisa kwa ajili ya matoleo, kazi yako. Kanisa ni watu wa Mungu ambao wanasimama kwa ajili ya kutumikia Mungu kwa kila hali. Iwe katika shida tutumikie Mungu, iwe katika furaha tutumikie Mungu, kwa sababu tumeitwa ili tutumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeitwa. Amen.
Amen.
Tumeitwa ili tutumikie Mungu, si kwamba ile jengo ambalo mchungaji ametununulia, hiyo sio kanisa. Hili ni jengo ambalo tunakuwemo, lakini kanisa ni mioyo ya watakatifu iliyosafishwa ambayo inasubiri ujio wa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Roho ya kwako na ya kwangu mimi inasubiri ujio wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tumtumikie Mungu kwa muda wowote tunao katika ulimwengu huu. Tumtumikie Mungu kwa hali yoyote, kwa matoleo yoyote, tumtumikie Mungu kwa sababu ndio neno la Mungu linalosema, na tusimame katika neno la Mungu hili ambalo tunafundisha katika mchana wa leo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio hili ambalo tunasimamia leo, ndio hili ambalo tunalifunua hapa, ndio lenyewe hili ambalo litatufikisha mbinguni. Amen.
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 Hakuna lingine, ndio hili tu. Na ninyi ndio kanisa. Ninyi ndio kanisa. Sisi ndio kanisa ambao ni tegemeo la Mungu duniani, ni sisi. Tegemeo la Mungu duniani ni sisi, watu wake ambao wanamwamini, watu waliopokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake ni sisi. Kwa hiyo tusimame tukitumikia katika kila hali, katika kila hali ya matoleo tumtumikie Bwana. Amen.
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 Ndio maana tumeitwa na Mungu, tumtumikie Bwana katika kila hali. Ndio maana ya kanisa, tutumikie Bwana. Tumeitwa ili tumtumikie, tumeitwa tutumike kazi, tutumike kazi. Kuna mwimbaji mmoja ameimba katika kitabu cha Wokovu, fanyia Mungu kazi mbio usikuache. Amen.
Amen.
Ameimba huko. Fanyia Mungu kazi mbio usikuache. Mtumikie Mungu siku zako zote. Anza mapema sana, dumu mchana kutwa. Kwa hiyo mwimbaji huyo ameimba vizuri sana. Dumu mchana kutwa umtumikie Mungu, kwa sababu wewe ni kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaingia kwenye aina za matoleo. Aina za matoleo. Aina za matoleo. Maandiko yanasema kwamba sadaka ni za aina nyingi sana, nazo zilianza kutumika tangu wakati wa Agano la Kale. Hata hivyo hatuweze kuzungumza zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sadaka ama matoleo zimeanza tangu Agano la Kale. Sio sisi ambayo tunaanza matoleo ama sadaka. Zimeanza tangu Agano la Kale. Kabla Agano Jipya halijaja, watu wanaanza kutolea Mungu. Waisraeli wana masadaka mengi ambayo wametolea Mungu hapa, lakini hatutayataja kwa sababu hatuende kwenye Waisraeli. Tukiyachukua masadaka ambayo Waisraeli walitolea Mungu hapa ni mengi. Sadaka za unga, sadaka za amani, sadaka ya zambi, sadaka ya hiari, sadaka za kuteketezwa, mengi tu ambayo walitoa. Wenzetu walitoa sadaka hizi zote kila siku, kila wakati. Lakini sasa sisi hatutoe hizo. Sisi tumeingia kwenye neema, muda mzuri. Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kutoa sadaka za unga, za amani, za kuteketezwa, za zambi, za hatia. Hatuwezi kutoa hizo. Mwenyewe alifanya ukombozi kwa ajili ya sadaka hizi.
Sadaka za hatia.
Akatuachia sadaka ambayo tutakwenda kuzifanya yeye mwenyewe Yesu Kristo. Akatuachia sadaka ambayo sisi tunafanya tunapaswa tufanye. Hizi zote zilikuwa taifa la Israeli. Wakati walikuwa utumwani walifanya mambo mengi, mambo mengi tu. Lakini unakuta watu wanasema yende watoto kwa Israeli watu. Mnaweza ninyi kazi ambayo Israeli walifanya? Israeli walifanya mambo mengi makubwa sana. Wakati alipoondolewa Kanaani kwenda Babeli utumwani, walifanya mambo mengi. Na wakati alipofika Babeli utumwani walifanya mambo mengi. Na wakati walipotoka Babeli kuingia Kanaani tena nchi ya ahadi, walifanya mambo mengi ambayo sisi hatuyawezi kwa leo, hatuyawezi. Wale miaka 400 ambao wamekaa Babeli walifanya mambo mengi, na masharti ambayo walikuwa wanapewa na Mungu alikuwa wakiyatimiza. Fanyeni hiki, wanafanya. Fanyeni hiki, wanafanya. Na haya yote masadaka ambayo yanajaa hapa, haya yote Waisraeli waliyafanya. Waliyafanya. Na Mungu akayakubali. Lakini sisi tuna masadaka machache na matoleo machache, lakini yanatushinda. Tunasema sadaka Na aina yoyote ile ambayo unaweza kutolea Mungu. Hatuwezi kuzungumzia zote kwa sababu ni nyingi. Hivyo tutachukua maelezo machache kuhusu matoleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tutachukua machache kuhusu matoleo yetu sisi ambayo tunayo. Amen.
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 Na leo ninapenda nikuache wazi. Leo ninapenda nikuache wazi. Ujue nini unachokifanya katika Ukristo. Amen.
Amena kubwa.
Amen.
Tunaanza sadaka kwanza, limbuko. Watu wengi hawajui maana ya limbuko. Biblia inasema ni mazao ya kwanza ya shamba au kitu chochote cha kwanza.
Ya shamba cha kwanza.
Hii ni shukurani kwa Mungu mweshaji na mpaji.
Amen.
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 Malimbuku ni kitu cha kwanza ambao unakwenda kupokea katika maisha yako. Unapokuwa na wanyama, tuseme mfano wanyama, kwa mfano kuku, mbuzi, kondoo. Hawa watu hawa wanyama wakizaa, hawa watu, hawa wanyama, awe kuku, awe kondoo, awe mbuzi, wakizaa zao ile ya kwanza ile ambao wamezaa, kama mbuzi atazaa watoto wawili, kama ng'ombe atazaa mtoto mmoja. Biblia inasema, tusome, soma Kutoka mama. Kutoka mama, soma Kutoka. Soma tuone nini kinachosema hapo. Soma Kutoka. Kutoka 22 na 29 30. Tuone nini anachosema. Tutafute miezi hapo. Kutoka
Toka 22,
29 na 30. Tuone nini Mungu anachosema hapo, Musa anachosema hapo.
22, 29.
Aya na 30. Tuone Musa anachosema hapo.
Neno la Mungu linasema, usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako.
Ehe. Usikawie kuleta malimbuko mama. Twende pole pole watu wasikie. Toi. Usikawie kuleta malimbuko
Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako.
ya matunda yako na ya vinywaji vyako.
Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi.
Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utampa Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usikose kufanya hilo. Mzaliwa wa kwanza katika wanawe, mzaliwa wa kwanza katika wanyama wako, mzaliwa wa kwanza katika shamba lako. Lakini sasa huko ni vizuri, hatuna mashamba, hatuna wanyama, tutafanya nini? Amen.
Amen.
Lakini hii wakati tulipokuwa nyumbani lazima watu wafanye hivi. Hata wakati tulipokuwa kambini, nimefundisha hiyo kambini kwa sababu watu walikuwa na mifugo. Kambini kuna watu ambao walikuwa na wanyama, mang'ombe. Kambini kulikuwa watu ambao walikuwa na mbuzi na kondoo. Kambini kulikuwa watu ambao walikuwa na lima mashamba, mahindi, mipunga, kila kitu. Kwa hiyo wakati unapofanya kazi yako, wanyama wako wanapozaa, chukua mnyama wa kwanza umtolee Mungu. Hilo linaitwa limbuko. Na Mungu atakapoona hivyo anakwenda kubariki wale wanyama. Haleluya.
Amen.
Shina matoleo ya mbochi ya kwanza hivi naomba. Hapana. Biblia inasema wazi hapa. Mzaliwa wa kwanza katika kazi yako. Hiyo ndio inaitwa limbuko. Hiyo ndio inakuwa limbuko. Nimeshukuru na naendelea kushukuru kwa sababu hii miaka 12 nilikuwa kambini, niliwahi kutumika na Warundi. Warundi wanajua kutoa limbuko sana. Nimewashukuru sana wale watu. Kwa hiyo njia kama watabarikiwa sana. Yaani Mrundi hata anapolima kashamba kadogo hivi, kama ni bishogo lazima alete. Matembele unaona wanaleta kanisani. Muda twayaja. Maragi mabichi unaiona yanakuja kanisani. Maragi mabichi yanakuja kanisani. Mahindi yanaletwa kanisani mabichi. Nikashukuru watu hao wanajua kutoa limbuko. Na Mungu anawabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaleta mbuzi. Mbuzi yanzi yavyai. Yavya wana wawili. Umwe wanaleta. Unaona? Anajua nini kinachosema Biblia.
Amen.
Na hapo kuna siku ambayo Mungu alisema baada ya siku fulani leta kile kwa Mungu. Mama kusoma pale siku.
Ni tungali tunaishia ku 29, hatuyasoma kabisa.
Soma 30. Unasema siku hapa.
30 inasema, nawe utamfanya hivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako, utamwacha siku 7 pamoja na mama yake.
zako na kondoo zako Siku 7 tu. Bwana Yesu asifiwe. Usikawize kwako. Ukikawiza kwako utamtamani. Utamtamani huyu mbuzi, huyu ng'ombe utamtamani. Lakini Biblia inasema kwamba akishamaliza siku 7, siku 8 mlete kanisani. Anchungaji yobe mbochi ino bwana. Iya tena Mungu bibi. Amen.
Amen.
Amen. Anchungaji yobe oh ni tena Mungu. Limbuko. Kile unachopata katika mazao yako, mazao, hiyo ndio inaitwa limbuko. Kile ambacho unachofanya kwa nguvu ndio inaitwa limbuko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini huko hatuna malimbuko, hatuna ng'ombe, hatuna wanyama, hatuna nini. Hiyo tunafundisha usikie hivyo tu. Lakini kuna mengine hapo ambapo yatafaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ndio limbuko Yesu. Hiyo ndio limbuko ambayo tunaambiliwa tutoe. Kile ambacho kinakuwa kitu cha kwanza katika kazi yako. Tumpe Mungu, maana yeye ndiye mpaji wa kila kitu. Soma 30.
30 nasema, nawe utafanya hivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako, utamwacha siku 7 pamoja na mama yake, siku ya 8 utanipa mimi.
Amen. Utamwacha siku 7 pamoja na mama yake, lakini ikifika siku ya 7 utampa mtu wa Mungu. Utampeleka huyo kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa limbuko. Mbele tumesikia kwamba tumtolee Mungu mazao yoyote kile tunacho. Na tunaanza sadaka ya kwanza ni limbuko. Mungu ameweka limbuko kwa ajili ya mazao ambayo tunayoyafanya ili watu wa Mungu wapate chakula katika ghala.
Amen.
Watumishi hawezi kufa na njaa kanisani. Unakuta makanisa mengine watumishi watakufa na njaa na Wakristo kila lusuko ndalo. Kila lusuko ndalo. Nini? Sio kazi hiyo. Wajua ninachokifanya. Leta limbuko kwa ajili ya ghala ya Mungu ijaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Awe nyama leta. Iwe kuku leta. Iwe ni nini chochote ulete. Nimependa nigusie hiyo limbuko kwa sababu watu waelewe. Wanaweza ukajiuliza limbuko nayo ina kazi gani? Limbuko limbuko ina kazi. Ina kazi kanisani. Ndio maana nimegusia. Lakini huko hiyo hatuna kabisa. Hatuna makazi. Pastor Nanda. Haona shamba. Hivyo.
Ale na ndalo.
Ndalo ile ale
Ake achia kenda ya muyunda.
Tutafika hapo ya kwa hiyo ya kwa shamba hiyo. Hiyo ya kwa shamba hiyo. Tutafika huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ya kwa shamba huko tutafika huko. Shamba ni ile ambayo unachukua jembe.
Unaenda lima.
Unaenda lima na mpanga, ndio shamba hili. Na ndio Biblia inasema. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Tunashuka changizo. Angalieni masaa.
Bado na 30.
Tunabaki 30 eh?
15.
Kuna baki 15 eh? Sawa. Changizo ni mchango ya aina yoyote ile kumudu mahitaji yako kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Changizo ni mchango aina yoyote ile wa kudumu. Kwa mfano, kusafisha, kusafirisha uinjilisti, msaada kwa mayatima na wajane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Hiyo ndio inaitwa changizo, inamudu mahitaji yetu kanisani. Changizo. Awe tuete nchango. Tuso etabili tushicha kwangu bibi. Mama masako mama na mama mama. Yaani tumechangiza pesa hizi ili tudumu mahitaji yetu kanisani. Tusafirishe uinjilisti. Kanisa linafanya safari, tunaenda wapi? Montreal. Lazima tufanye changizo. Tununue mafuta twende kuinjili. Watu wasina tegemeo ya kwamba tuangalie sadaka, tuangalie kikumi. Tutaona kazi ya sadaka na kazi ya kikumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaviona huko mbele huko. Sadaka na nini na kikumi kama vina kazi gani. Lakini changizo na ni mchango ambao na yani ni mchango ambao na kudumu mahitaji ya kanisani. Kusafirisha uinjilisti, Kusaidia mayatima na kusaidia wajane, watu wasiojiweza.
Amen.
Mwaka huu tunafanya changizo ili tusaidie wajane. Mwaka huu tunafanya changizo tusaidie mayatima. Ndio kazi ya changizo hii. Na kanisa lisipoelewa hili ni kanisa maskini. Bwana Yesu aturumie.
Huruma kubwa.
Kanisa lisiloelewa hili ni maskini, maskini, maskini. Yakobo anasema huko ya kwamba dini mzuri ni nini? Dini. Dini mzuri ni nini? Ona habari kutizama mayatima na wajane. Amen.
Amen.
Unaona? Ha? Unaona vile alivyosema kutizama mayatima na wanani na wajane. Kwa hiyo kanisa lisipoelewa kusaidia watu hawa mayatima na wajane, hilo kanisa ni mfu. Limekufa kabisa, limekufa.
Tafadhali.
Tujue kusaidia mayatima na wajane na kusafirisha watumishi katika kazi ya Injili. Tunapoenda Montreal tunasema kanisa tutafute mafuta, toa pesa zako tutafute mafuta twende. Tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuwakilisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unakuta kanisa linashindwa, linaitwa wapi kama wapi hatujajua, kama Quebec huko. Watu wanashindwa na kwenda kwa sababu gari zinakosa mafuta, kanisa linakufa. Alienda litembee. Kwa hiyo changizo ni changizo linadumu kwa ajili ya kusaidia mahitaji ya kanisa na kusaidia mayajane na mayatima. Nakuta mashirika wengi hata huku la tunapokaa kuna watu wanauliza watu makanisani, una wajane wangapi na mayatima wangapi? Msaada wao unalenga wajane na mayatima. Na hata Kongo watu wanatoka Ulaya wanaenda kufanya hizo shirika, anaenda kufundisha shirika ya kusaidia mayatima na wajane. Lakini hiyo kazi hiyo ni kazi ambayo kanisa la Mungu limepewa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa ndio limepewa kazi hiyo na Mungu ya kusaidia wajane na mayatima na kusafirisha wainjilisti na wachungaji katika huduma. Lakini tunaposhindwa na hiyo kazi hiyo tunafeli. Lakini naamini kwamba sisi hatutashindwa. Amen.
Amen.
Hatuwezi tukashindwa hapa. Seta seta hatuwezi tukashindwa. Tuko na vijana, tuko na wakina mama. Amen.
Amen.
Vijana wana mshahara nzuri hao wote hao. Wanapokea milioni. Kwa siku moja tutasaidia mayatima na siku nyingine tutasaidia wajane. Amen.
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 Kwa hiyo ndio changizo hili. Mama, soma Wakorintho 16 mstari wa kwanza. Na wengine ashike Waebrania 13 mstari wa 13.
Wakorintho wangapi?
Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza mbili ni hapo. Wengine ashike Waebrania 13 Waebrania 13:13. Soma Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza 16:1.
1 2.
1 2. Neno la Mungu linasema kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo.
Fanyeni hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waebrania someni. Paulo huyo anakwenda kusema huyo kwa kanisa la Korinto, nanyi fanyeni hivi, Sentia Sentia, Bethsaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanyeni hivyo.
Amen.
Leteni changizo kwa Mungu kwa kumudu wa mayatima na wajane.
Amen.
Na kazi ya Mungu isonge mbele.
Amen.
Paulo anaambia Korinto, lakini leo mchungaji Kuru anawaambia nyinyi, haleluya.
Amen.
Fanyeni hilo na ninyi.
Amen.
Ili kanisa lisonge mbele.
Amen.
Ili Mungu ahimidiwe kupitia sisi. Wakisikia Kongo ya kwamba ni kanisa la Bethsaida Senta Senta limetutolea msaada, watu wa Mungu watacheka, watacheza, watacheza.
Amen.
Tutapata baraka. Haleluya.
Amen.
Soma Waebrania mchungaji ndugu zangu.
13.
13:13.
Inasema ya kwamba Waebrania 13:13. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutumu lake. Amen.
Amen. Tuchukue shutumu lake, tufanye kazi hii. Ni mzigo ambao tumepewa sisi. Mzigo ni kwetu sisi. Tusiachie mabosi. Jamani, tumudu kwa kutoa changizo. Changizo inasogeza kanisa mbele.
Usiwe na mawazo kwamba nimetoa sadaka, tuchukue pesa kwa sadaka, walimu na wachungaji waende wapi, waende wapi Quebec? Hapana. Nimetoa kikumi. Hapana, vina kazi hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dakika ngapi zimebaki?
Dakika 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Mabaki dakika 10.
Tunaenda penye tutakomea leo.
Imebaki.
Zaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaka, tunafika kuzaka, yaani ndio kikumi. Amen.
Amen.
Zaka hii ni sehemu ya kumi ya kila kipato unachokipata. Ni maadili kwa Bwana Mungu wako, inatolewa na mtu anayeshukuru kwa yote apewayo na Mungu. Mwanzo 28 na mstari 20, 22. Soma hapo tuone habari za hiyo ahadi ya Mungu kwa Yakobo. Na hapo ndipo tutishia.
Mwanzo 28.
28, 20, 22.
Mwanzo 28 20 kwa 22. Neno la Mungu linasema, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami,
Linasema akaweka nadhiri Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika shida na matatizo, katika njia niendayo,
akinilinda katika njia, katika njia niendayo, na kunipa chakula nile
na kunipa chakula wakati ninapoenda njiani, wakati ninapokuwa Kanada, katika njia ninayo, wananipa chakula, wananipa hela hela, nimeshiba, twende na nguo nikavae, koti mzuri, suti nzuri.
na nguo nivae. Nami 21, nami nikirudi kwa amani,
21. Nikirudi baada ya kumaliza safari, nikirudi sasa kwa amani kwa baba yangu, ndipo
kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Bwana atakuwa Mungu wangu.
22 na ndio mwisho. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, ya Mungu, na katika kila utakalonipa katika hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Litakuwa nyumba ya Mungu, Nitakutolea wewe Mungu. Naona bwana atamtolea Mungu sehemu ngapi?
Ya kumi
10.
Kwa kila chochote atakachofanya nini?
kwa kila atakachompa.
Atakachompa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kile chochote atakachompa Mungu atamtolea sehemu ya kumi. Jamani, Nyasa. Umelindwa na Mungu wako. Umetoka Kongo ukakaa Tanzania. Ukapata magumu ya Tanzania. Ukaingia kwenye ndege, hujawahi kuingia kwenye ndege. Ukalindwa wani huko. Ukashuka Kanada. Ukakaa Kanada. Kwa nini usitolee Mungu kikumi?
Akapewa na vifurushi vya manguo na vimachakula wakamletea.
Yakobo anasema ya kwamba nitakapokuwa katika safari, Bwana ukanitendea mazuri, na nitakaporudi sasa kukaa, chochote kile nitakachopata nitakutolea sehemu yako ya kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini ambayo tunatolea Mungu? Tumelindwa katika safari, Mungu ametufanyia magumu, ametulinda, lakini umekuta leo watu wanapata vihela vya ajabu. Watu hawajapata dolari 2000 lakini wanazipata hapa. Dolari 3000 wanazipata. Lakini kuta mtu huyu mgumu sana kama vile jiwe la Bwakyanga. Jiwe la Bwakyanga. Lakini Yakobo alikuwa na ahadi na Mungu. Na sisi tuna ahadi na Mungu. Kuna watu wamesema ya kwamba nikifika Ulaya mimi nitafanyia Mungu hiki, nitafanyia Mungu hiki, nitafanyia Mungu. Anapofika sasa, la ya yaka. Hii mitukali nos. Ye tatizo hii. Bali Mungu aturumie.
Huruma.
Aturumie. Yakobo akasema nitakapofika nitatolea Mungu chochote kile nitakachopata sehemu ya kumi. Katika kitu chochote kile atakachokipata. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, sehemu ya kumi ni kitu cha kukimbia. Kimbia Mungu kwa ajili ya sehemu ya kumi. Ukikosa kumtolea Mungu sehemu ya kumi ni shida, ni matatizo. Unaiba, unamwibia Mungu. Hata ufanye chochote kile. Nakumbuka siku moja wakati tulipokuwa Ubware, hii miaka ya ukimbizini, tukafika pale Ubware, Wote waliotoka Baraka, Kaboke, wapi, tukafika pale tukawa na mkusanyo. Tukasema kwamba tufanye kanisa hili moja tu, sisi wote tuwe tunaingilia kanisa moja. Tumekuta Kadafi na kanisa kubwa pale. Tukawa sisi sote mapasteri tukawa tunaingia pale na Wakristo na nini wote tukawa pale. Makwaya yakawa mengi kabisa, karibuni kwa 10. Tulikuwa tunaingia vizuri kabisa. Lakini kuna mpasteri mmoja wa kanisa la Free Pentecost alikuwa anakaa pale Sanja pale, akashikwa na ugonjwa. Tukaomba, tukaomba, akatibiwa, haikuwezekana. Siku moja akaniita usiku, akaniita, mchungaji, mimi naona maisha yangu yameisha. Ya maisha kabisa, ya maisha, lakini kuna kitu hiki kimoja ambapo niko nakiona mbele. Nitakapohama niache ulimwengu, nafika mbele naambiwa kwamba wewe ni mwizi.
Yes.
Autoe cha 10. Nitakapokata hiyo maisha, nikamwambia mchungaji, una nini? Akasema nina wambuzi wangu wawili hapo. Nimetoa sehemu ya 10 kwa ajili ya wambuzi wawili. Tukamwita mama yake, tukamwita mama yake na mke wake, tukasema mnaonaje? Mzee anasema kwamba hao wambuzi watolewe iwe sehemu ya 10 ya maisha yake. Wakushita wakakubali, kanisa likachukua likaomba. Baada ya siku 2 mchungaji akatuacha, akatoweka. Tumemwacha, tumemzika Mboma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii sehemu ya 10 inaziwia watu wengi. Na itaziwia watu wengi katika ufalme. Kwa hiyo kesho tutaona gizi gani tutagawa hii sehemu ya 10, gizi mtu anapaswa akaitoe katika maisha yake. Maana watu wengi hawajui sehemu ya 10 inatolewa kwa aina gani na inaenda kwa aina gani. Kwa hiyo sehemu ya 10 ni mojawapo katika matoleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliamuru zaka itolewe kama amri. Ndiyo maana imekuwa dhambi isipotolewa. Ndiyo maana imekuwa dhambi isipotolewa. Sura ya mwisho wa Waebrania soma 7:5-9 na tunakomea hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda wetu ni ngapi huko?
44.
Kuna bakia ngapi?
Moja.
Soma hapo tumalizie. Wachungaji
Waebrania 7.
7:5-9.
Waebrania 7:5-9. Na katika wana wa Lawi
Makuhani hao. Soma.
nao wale waupatao ukuhani, wana amri kutwaa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria,
Ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, ndugu zao, kwa agizo
ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu.
Vya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji, unasikia sura?
Umetoka katika kiuno cha Ibrahimu.
Katika kiuno cha Ibrahimu. Watoe sehemu ya 10 hao watu. Mungu anawaambia makuhani wana wa Lawi, awaambie awaziririshe watoe sehemu ya 10. Ni sheria kwa Mungu ambao watu wanatoka katika kiuno cha nani? Cha Ibrahimu. Ni kuhani, lakini Mungu anasema watoe sehemu ya 10. Wasikae bila kumtolea Mungu sehemu ya 10. Ingewaji ni makuhani, ingewaji ni manabii, lakini waamurishe watoe sehemu ya 10. Watolee Mungu sehemu ya 10. Maana ni sheria kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuwaambie watoto wetu wajue kutoa sehemu ya 10. Maana tusipowaambia tutazibiwa mbinguni. Na Bwana atubariki. Amen.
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 Tusimame kwa miguu.